Kitale place yenye inaitwa Aruba. Aruba 2009 wakati mama yake alikufa, hivyo ndiye alipotea na akapotea hadi wa leo.
To my channel, my name is Nimimi guys. Vile mnajua maze, this is Mpate Show. So Mpate is a platform whereby maze tuna get ku understand na tuna get kupatanisha watu wenye tulikuwa nao in life na hao watu walipotea hata hatujui walienda wapi. So kuna watu wengine ambao tunajua kusema ukweli walituacha, but wengine hatujui walipotea walienda wapi. So kwenye Mpate leo guys, niko hapa na mtu mmoja amazing sana. Kwanza watu wawili hapa amazing sana, nataka tupige nao story. Alinifuata pale TikTok akaniambia ni aje, ni mimi nataka nipate mtu fulani. Kama kawaida tumefika na tunataka tufanye na yeye show, tujue anasema nini. Hai sasa, Niko na nani hapa leo?
Poa sana. Naitwa Lydia ama Lydia Wabs.
Okay.
Natoka Kariobangi.
Wow. So Lydia, kwanza ulisikia about Mpate wapi?
TikTok, niliona TikTok na nikakumbuka by then niko na beste yangu wa dhati sana. Mwenye tuseme tulikuwa mabeste tangu tukiwa watoto. But alinipotelea tu mpaka wa leo sijawahi mpata, huwa na miss sana.
Oh, so beshte yako anaitwa nani?
Anaitwa Bright.
Right.
Tulikuwa tunamuita anaitwa Brightwell Nanjala, but home tulikuwa tunamuita Bright.
Oh.
Bride ya bibi harusi.
Oh. Okay, hiyo ilikuwa mwaka gani?
Kitambo, like kuanzia juu mamake alikufa 209, which means tumekuwa kuanzia 205. Tangu tukuwa wadogo, tangu tuanze shule tulikuwa pamoja. In fact tulianza class 1 pamoja hadi 209 wakati mama yake alikufa, hivyo ndiye alipotea na akapotea hadi wa leo.
Like walihama ama?
Okay, ni kama alihamishwa, alichukuliwa na familia yao or maybe someone, but hata hao familia ukiwauliza Bright ako wapi, nisaidie namba yao, they go mute, hawawezi wakakujibu.
Okay. So huyu ni mtu ambaye mmeshare a lot about mke wa watoto.
Wacha nikuambie story moja kuhusu this amazing girl. Aki Bright mahali huko. Mi sijui kama ako. Okay, ako na brother anaitwa Peter na mwingine anaitwa Winfrey. Windy, tulikuwa tunamwitanga Windy. Okay, Bright alikuwa best mpoa tukiwa wadogo. Unajua kwetu tumezaliwa ile tu background ya downs, unaelewa? So tulikuwa tukitoka shule nipate kwetu hatuna lunch, ananiambia kama kwetu tukule. Sometimes kama sisi hatuna food, ananiambia kama nikuchotee mahindi wewe nimeende kasi yangu. She was a nice friend. Tulikuwa tunapiga udaku pamoja shule nini nini, nikikumbuka tu sauti yake huanga na miss sana.
Okay.
So sometimes wanga tuna wish nimpate tu huku hivi Nairobi, at least juu wasee wengi wenye tumepoteleana wengi nimepatana nao Nairobi, lakini yeye she's nowhere to be found. Mi hata sijui alipelekwa wapi.
Hiyo time unajua hata story ya simu, social media.
Simu hazikuwa. Nimejaribu kumtafuta jina yake Bright kwa nini Facebook, anywhere hayuko, yani amejificha tu. So mi tunaweza sema tu mali yako aki anitafute tu juu that girl jo.
Ni nini interesting sana yenye unakumbuka about huyo dem? Ni nini ilikuwa funny? What was the funny part about her?
Tulikuwa tunaenda kesha pamoja, tunatoroka. Tulikuwa tunatoroka home tunaenda kesha, tukirudi tutachapwa, lakini we never give up on each other. Hata tukatazwe kabisa tusifuatane, si tulikuwa tunafuatana, unaona? She was like a sister. Tulikuwa tunafuatana tu kila mahali, church, akakuja kwetu. Though kwao unajua walikuwa wanauzanga chama, lakini hakuwa anakosa kuja kanisa, unaona? She was an amazing girl. Na so ikafika 209 mama yake akagonjeka akaaga. 209 I think nilikuwa class 7. Siwezi sema nilikuwa nimemaliza shule. But sasa mimi nikaendelea shule mali tulikuwa, lakini hao wakachukuliwa. Na sijui mali walienda hadi wa leo.
So from 209 hamjaonana naye?
Hatujaionana. 209 ni miaka mingi sana.
Miaka mingi sana.
Sana sana, hata si unaona aliniacha nikiwa ka slim girl. Sasa hata anaweza shinda huyu dem ni nani ananitafuta huku.
Alikuwa anakujua na jina gani?
Lydia. Lydia, eh?
Okay.
Lydia, akisikia tu jina Lydia, tafadhali aki Bright mali huko. Anyone mwenye anajua Bright. Sijui kama amechange jina ama jina ni ile ile, but kama tu bado anajiita Bright, anitafute mazee, anitafute sana.
Mlikuwa na area gani? Mmelelewa wapi?
Kitale, Kitale place yenye inaitwa Aruba.
Aruba, Kitale is a famous place, lakini Aruba ni kakijiji kadogo, but that time watu walikuwa wengi kabisa. Huko ndo tumelelewa, huko ndo tumepata shida wote, tumekula shida wote. So anaelewa tu.
Wow. Hebu mwambie kitu hapa kwa kamera kama atawatch hii video, aseme nyewe kuna mtu mahali ananivalue sana.
Bride. By the way, my best friend, nakumiss sana. Mahali penye uko tu, anywhere. Sijui kama unakula shida, sijui kama uko na raha, sijui kama uli make it in life, sijui kama uko na family, but anywhere mahali uko, please. Ukiona hii video, ikuwe ni miaka ngapi yenye inakuja, mi sitaki kujua, we nitafute tu.
Bora tu aione.
pale, Bora tu ione. Anyone mwenye hata anamjua, akimwambia tu Bride, mi na miss sana. She was my best friend.
We guys, hii imekuwa na vibe, eh? Vibe after vibe. Yaani mmesikia venye ameongea mazee, hiyo ni mapenzi ingine. Yaani anamaanisha kabisa kila anasema. And mimi by the way, kupitia Mpate lazima tuangalie tupatane na yeye, lazima tumconnect. Kama kweli ako hapo nje na utawatch hii video ama mtu yeyote mwenye unamjua, tafadhali tuconnect, tu DM, tupatane, tujue venye watu wanapendana. Kuna zile memories lazima turudishe, yani lazima. Yaani tunajua kwamba tungekuwa na watu kwa life lazima ingekuwa fiti. So guys, that has been my time and thanks for supporting, keep supporting, keep watching. Ni mimi and Mpate. Thank you so much guys.